Huku kwengine anakutaka na anaonyesha moyo wake wote upo huku.
Anataka.
Kule ameenda kwa sababu tu pengine ile mwenzake kwa nini amemfanyia hivyo, ngoja nimuone. Unajua kuna wengine wanaoa kwa kulipiza visasi, eh? Kuna watu wengine hawaoi kwa mapenzi, unakuta watu kwenye ndoa zao muda mwingine heka heka nyingi, yani hawaelewi. Kumbe vile mwanaume ambaye kamuoa au mwanamke kaolewa na mwanaume sio kwamba alikuwa anampenda au labda ni chaguo lake. Unaweza kuta kwa labda kaachwa au pengine mwanaume alikuwa naye ana mwanamke mwingine, kwa hili nimkomoe huyu, mimi ngoja niolewe huku. Kwa hiyo inaonekana Kelvin pengine hiko pia alichokifanya, kwa sababu kama angekuwa hajafanya hivyo mara moja hamna shida. Kaitwa nyumba za wageni, ujauzito, alafu bado anaficha, anamwambia kabisa asijue mke wake, usije ukaropoka, usije, anamzuia usije nyumbani kwangu, usije nyumbani kwangu. Aje kwanza kitendo cha kumwambia njoo nyumbani kwangu wakati wewe alishakusaliti na kaolewa mtu mwingine, kina yani nguvu unaitoa wapi? Njoo muone wifi yako, ex wako, ex wako.
Au nakuja kumsalimia wifi, njoo. Hatari hiyo. Hatari hiyo.